Hadithi yetu ya tatu, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume ya amuruna bilbaa, anatuamrisha tuoe. Ya amuruna bilbaa, anatuamrisha vijana oeni, oeni, Wayanhana, alikuwa anatukataza Bwana Mtume anitabatuli, kukaa bila ya kuoa, nahyan shadida, makatazo makubwa kabisa. Mtume hakupenda kabisa kwamba sisi wafuasi wake tuache kuoa. Ya amuruna bilbaa, anatuamrisha tuoe. Wayanhana ani tabatuli, akatukataza Mtume sallama tusiwe watu wa kukosa kuoa. Nahayan shadida, makatazo makubwa. Wayakulu, na anatwambia tazawajul waluda, oweni wake walio na sifa ya uzazi. Alwaluda, walio na sifa ya kuzaa sana. Unamjuaje mwanamke huyu kuwa ni mzazi? Unamuangalia mama yake kazaa watoto wangapi? Unamuangalia shangazi yake kazaa watoto wangapi? Unamuangalia mama yake mdogo kazaa watoto wangapi? Unamuangalia bibi yake kazaa watoto wangapi? Kupitia hao utapata jawabu la kusema labda ibakie kudra, lakini familia yake huyu ni wazazi. Kwa kukwambia Bwana Mtume uoe mwanamke mzazi, maana yake pia anakwambia uoe mwanamke aliyo bado mdogo. Sawa? Usiende kuoa wanawake waliokwisha kutoka katika ndoa nyingine huko 3, 4, 5, hujajua wenzio wameshindwa nini. Sawa? Usiwe na haraka, oa wanawake walio na sifa ya uzazi, ndio alwaluda, Oweni wanawake alwaluda, wenye sifa ya kuzaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alafu anasema alwaduda, wale wanawake wenye mahaba na mapenzi. Mwanamke kama huyu ni yule mwanamke mtoto, Waislamu, mwanamke mtoto ndiyo tuliosuniwa sana kwenda kuoa, kwa sababu kila jambo wewe mume utakuwa mwalimu. Shafahamu? Lakini unapokwenda kuoa wake wakubwa, tayari alishakuwa na mwalimu pengine wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila mmoja kapeleka darsa kwa bibi huyo. Sasa na wewe kuja kufuta kopi zile alafu uanze kuandika zako, inakuwa wakati mwingine ni mtihani mkubwa. Lakini huyu unayekwenda kumchukua kwa wazazi wake akiwa bado mdogo, baada ya yale mafunzo tu aliyoyapata kwa wazazi wake, mwalimu wa pili utakuja kuwa ni wewe. Sawa? Alwaduda, Wadda hiyo, Fa inni mukathirun bikumul anbiyaa, fa inni mukathirun bikumul anbiyaa, mimi kupitia kwenu nyinyi ummati wangu nitawazidi mitume wenzangu kwa kuwa na ummati mwingi. Nataka muzaane yaumal qiyama, Nitakuwa na ummati mwingi siku ya Kiyama. Lakini anapozungumza ajifahari Bwana Mtume kupitia ummati Muhammadi kuwa wengi, sio wenye kufuga manywele machafu, hao hajifahari Mtume, sio wasio swali, hao hatojifakharia Mtume, sio walevi, hao hatojifakharia Bwana Mtume.
Kwa maana ya watoto waliozaliwa katika taratibu zilizo sahihi, alafu wakafata mafunzo na maelekezo ya dini, wakaishi katika dini mpaka kufa. Hao ndio Bwana Mtume atakaojifakharia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume anatutaka tuoe. Tayib, anatutaka tuoe na tuoe wanawake ambao tutatarajia kupata watoto. Tutatarajia kupata watoto. Tayib, kuna maelezo kidogo ambayo hadithi hii kama kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoitamka katika miaka 1400 huko 400 na iliyopita, alipotamka katika mwaka wa 2018, wanasema wanawazuoni, au dhahara fil qarni thamin ashara, karne ya 18, alijitokeza mtu mwanawazuoni wa Kiingereza iktisadiyu ambaye ni mchumi. Yeye alijitokeza bwana mkubwa huyu akapanga mipango ili uchumi wende sambamba katika dunia, lazima watu wazae watoto kwa idadi, kwa maana wanaoweza kuwasimamia na kuwalea. Anatuambia hivyo Shekhe wa Tawdihul Ahkam, dhahara fil qarni thamin ashara almiladi alimun iqtisadiyun inkiliziyun ismuhu Malthus. Huyu ishtahara binadhariyatihi fi tahdidi nasli, yeye alikuwa mashuhuri kwa nadharia yake ya kwamba watoto lazima wadhibitiwe, na wakati mwingine ndiyo hivi vitu visivyozungumzika vinafanywa katika dunia, madhumuni makubwa wenye dunia wanaojifanya kuwa yao wanajaribu kuudhibiti ulimwengu, watu wasiwe wengi. Sawa? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anatuambia tuoane, tupate kuwa wengi, tuzaane. Hiyo nadharia ya huyo bwana mkubwa imeendelea mpaka leo. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, tuzae bwana. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza ardhi na sifa zake katika surati Fussila, anasema wabaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ametia baraka katika ardhi na akakadiria ndani ya ardhi riziki za wale watakaoishi katika hiyo dunia. Lakini vile vile akazungumza katika Al-Isra kuwalaumu wanaoua watoto kwa sababu ya kuogopea njaa, akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukuhum wa iyahum, hata nyie munaoogopea kuwa na watoto wengi kwa sababu ya njaa, na nyinyi wenyewe riziki yenu iko katika mikono ya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Tatizo ni kwamba watu tumeondoka katika mfumo rasmi, na watu tukiondoka katika mfumo rasmi aliyoutaka Mwenyezi Mungu tuishi, ndiyo haya tunayoyaona katika dunia.
Tulikuwa darasani kule Mchangani katika darsa la tafsiri ya Qur'ani, tuliisoma ile aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama watu wangelimuamini Mwenyezi Mungu, wakamuamini mtume wake, wakamtii Mola wao, Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, Tungeliwafungulia milango ya baraka. Hii hali tunayoiona ni sisi wenyewe tulioamua kuona sheria, utaratibu, hukumu za Mwenyezi Mungu hazitufai, tukaamua kwenda kuziweka korokoroni, tukatengeneza zetu, tukajiona tunaweza kupambana na maisha. Tumekwama, na sijui nani atakayetutoa hapo tulipokwama. Tumekwama na hatwendi wala hatutoki.